Mengi unayoyang'ang'ania sio mapenzi ya Mungu.
A lot of things you keep are not the will of God.
Go and sit down and check what you desire, unavyovitaka Mungu anafaidika na nini?
Kakae chini.
Utagundua vingi unavyong'ang'ania Mungu hana mpango navyo.
Think about it. Many things you keep, God has not planned with them.
Kuna wahuni unawang'ang'ania ambao ukiwaangalia kanisani hawana hata chochote.
You are keeping hooligans in the church have nothing.
Kwanza hata Mungu wako hawamtaki.
They don't even like your God.
Lakini umelewa na mapenzi.
But you are filled with love.
Na hivyo wameshaanguka na wewe mara mbili tatu.
And now they've fallen with you times.
Wamekuonyesha nguvu za kiume, kwa hiyo unang'ang'ana.
They've shown you their power, so you continue.
Unasema, siwezi kumwacha huyu, siwezi kumwacha.
You say, I can't leave this one.
Umechanganyikiwa na mapenzi.
You are confused by love.
Maombi mengi watu wengi hawajibiwi
Many prayers are not answered
kwa sababu wanataka uyapindue mapenzi ya Mungu.
because they want to overcome the will of God.
Mbona mnaniangalia hivi? Usipokuwa na neno,
If you don't have the word,
it is very easy for Satan to attack you.
ni rahisi mno kwa shetani kukushambulia.
Alafu nikupe hasara yake ni kwamba atakungoja umekusanya nguvu zote siku 40.
The loss is
Alafu siku ya 40 ndo atakuja.
He will wait for you. You have gathered all the power for 40 days of prayers.
Atakuja akupime neno ulilonalo.
He will come the last day to test the word and you fail.
Alafu unashindwa. Ndio maana umekuwa na mifungo mingi with a lot of disappointment.
That's why we have a lot of fasting ukiwa na kukata tamaa kwingi.